Awa, penyeza pasi Shomari Kapombe, Mukwala! Ule wimbo mliokuwa mnasubiri kuimba, beti zake zimeanza kuandikwa. Lile gita mlilokuwa mnasubiri kulisikia, nyuzi zake zimeanza kusukwa. Steven Desse Mukwala, wino wa kalamu yake umeanza kuandika mbele ya Fountain Gate FC. Mashabiki wa Simba wamepata walichokuwa wanakisubiri. Hakuna kinacholiwa bila kupikwa. Mpishi mzuri alikuwa ni Shomari Salum Kapombe, na mlaji asiyekuwa na hiana ni Steven Desse Mukwala. Baada ya subira ya muda mrefu, hatimaye angebinuka lini somersault kama si pasi nzuri ya Shomari Salum Kapombe.
Sogea tena na mpira ndani ya box, Elie Mpanzu. Oh! Ni Desse Mukwala Steve anaandika bao la nne kwa Simba Sports. Dodoma Jiji wanaimba kwamba wamepanga kuwamaliza. Hili booster haikuwa kwa ajili yao, limewakuta tu. Angalia Ale Ngereka akiatambua alivyoshika kiuno chake. Steven Desse Mukwala amekuwa na kiwango kizuri katika misimu minne ya mwisho, amekuwa akifunga 10 plus goals. Elie Mpanzu, wow! Alipiga na guu la kushoto, pasi nzuri ile, na aliyemalizia Steven Desse Mukwala.
Tena Mutale, give and go. Oh yes! Steven Desse Mukwala anasema it was just a matter of time. Kimesimama kibegi cha magoli. Hii give and go ni ya international level. Waliekeana kama si kususiana, Kibu Dennis na Budo Mutale kabla ya mpira kumkuta muuaji Steven Desse Mukwala. Steven Desse Mukwala akafuta machozi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na akawapa moyo na kuwaonesha njia wa wapi zilipo alama tatu, na akaenda akaruka somersault. Simama imara Baliko, lakini bado anakuja tena Simba. Joshua Mutale, Mukwala, moto ni moto tu, amekutana na moto wa Uganda International Steven Desse Mukwala. Hakutaka kumpa mtu lawama. Alichokifanya ni kuwafurahisha wana Simba kwa kuandikia goli la pili. What a skill and what a finish. Steven Desse Mukwala. KMC wanakatiwa kitunguu machoni na machozi yanayowatoka hayawafanyi Simba wawe na huruma nao.
Yuko pale David Godfrey Kameta anaingiza cross ile, nafasi kwa Simba, yes! Steven Desse Mukwala anagonga muhuri kwenye hati ya ubaya ubwela. Coastal Union inaingia kwenye mfumo wa Simba Sports Club. Kiko juu kibegi cha makombe, wako katika kiwango cha furaha ambacho akihitaji kutoa ahadi Simba. Uwanja wa kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid, anayeunguruma ni Simba. Hafui dafu Mbweha, pasi ndefu kutoka kwa Kibu Dennis ikatua kwa Kameta. Kwa jicho la uzoefu na uwezo wa hali ya juu anatafutwa Steven Desse Mukwala, anaitanguliza Simba Sports Club akiandika bao la sita msimu huu. Anaenda kuambia ni akili tu, Katika mazingira haya makali ya jua, sio sehemu ya mashabiki. Kibu Dennis Prosper anatumbukiza cross ile, Prosper Elie Mpanzu, Steven Desse Mukwala anachukua utawala uwanja kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid Kaluta, anagusa mioyo ya mashabiki wa Simba katika dakika za nyongeza kipindi cha kwanza. Anachagua kuto kuacha salama Coastal Union. Kibu Dennis Prosper alimtafuta Elie Mpanzu Kibisawala, cross ya chini chini na mkuta Desse Steven Mukwala, anaambia nilichokifanya mwanzo na kifanya tena wakati huu. Mbele ya Semfuko Charles Daudi anaweka utawala katika uwanja ugenini. Steven Desse Mukwala, ni furaha iliyoje kwa mashabiki wa Simba. Wana hapa Elie Mpanzu kata Desse, Steven Desse Mukwala ni hat-trick, anajihakikishia kwamba hana uwanja ugenini, anathibitisha daraja lake katika jiji la kitalii Arusha, katika uwanja kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid. Anatakata Steven Desse Mukwala, anafikisha idadi ya mabao 8 msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Alikuwa na mabao 5 kabla. Anazirudisha kumbukumbu za John Raphael Bocco kwenye ushindi wa mabao 7-0. Ilianza hivi, Elie Mpanzu akaichekecha kati ya mkwaju ambao ulimshinda mgeni, ukakutana na Steven Desse Mukwala, akamwambia na hii ndio hat-trick yangu for the first time katika ardhi ya Tanzania. Simba Sports Club wanaunguruma Sheikh Amri Abeid, wanachinja. Wakati huo Awesu Ali Awesu
Heshima wazee mapigo na mwendo. Awesu, Awesu! Wazee wa mapigo na mwendo hatimaye wanapigwa huku wanakwenda. Njoo waone Simba ambao wanachana nyavu za kuvulia migebuka. Dakika ya mwisho inakuwa chungu kwa wazee wa mapigo na mwendo. Dakika ya mwisho inakuwa ni yenye furaha kwa mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba. Ni Simba isiyokuwa ya kukatiwa tamaa. Wangefika vipi Dar es Salaam kwa furaha mashabiki wa Simba kama si hiki kinachofanyika dakika ya mwisho? Uwanja wa CCM Lake Tanganyika unaishuhudia Simba ikifanya maajabu waliozoea kuyafanya. Imetokea wapi? Alikwenda juu Steven Desse Mukwala, striker mrefu kuliko goli, aliruka akaweka tu wa, na Simba wakaandika goli ambalo alikuwa akilihitaji kwa udi na uvumba. Mashujaa wamekanyaga moto uliokuwa umefunikwa kwa pumba. Jivu la mti wenye sumu nao pia ni sumu. Dakika ya mwisho inakuwa ni chungu kwa mashujaa na kuwa
Chasambi kaiweka kwa Steven Desse Mukwala. Desse! Mani jitihada weka Desse Mukwala anauweka mpira katika net. Yes, bao la nne kwa Simba.
67.
Bao moja matata mno, unaweza ukasema alideserve ama alistahili.
Dakika ya 67 Simba wanapata goli la nne.
Desse Mukwala amepambana mno, amejaribu mno, amehangaika mno.
Steven Mukwala ndiye mfungaji.
Steven Desse Mukwala imemchukua dakika ya 67 kuandika bao la nne. Anajisafisha kama alikuwa ananisikia hivi, amepambana mno.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Fatuma Mwassa yuko hapa akiwa anatazama. Ilianza hivyo kwa Ladaki Juma Chasambi, walinzi watatu wa Kagera Sugar. Dese Mukwala akaenda akafinya kwa mguu wake wa kushoto akauweka mpira katika net. Kazi kubwa ikiwa imefanywa na Ladaki Juma Chasambi. Steven Desse Mukwala alikwenda kumweka chini Abdalla Rajabu Mfuko na mpira kuweka ndani ya lango. Mabao manne kwa mnyama Simba, mabao manne ambayo bila shaka yamekuwa ni mazuri mno kwa wana Simba, lakini kupambana Ladaki Juma, Dese Mukwala, Dese 5-5, bao la pili kwa Dese Mukwala katika mchezo huu. Steven Desse Mukwala akiwa anatazama kama anawaona hivi, Chalamanda Ramadhan anatia huruma katika lango lake. Abdalla Mfuko haelewi wafanye nini. Bao la tano Kagera Sugar wanaruhusu katika mchezo huu. Mlima mrefu mno Kagera Sugar. Bao la 19 wanaruhusu katika mchezo amini katika michezo ya ligi kuu kwa upande wao. Ladaki Juma Chasambi aliutazama wachezaji wako wapi wa Kagera Sugar, akaanza na Dese Mukwala akamwambia mwanangu maliza hiyo Dese. Dese akaenda kumaliza kwamba mwanangu umesumbuka sana, umehangaika mno. Steven Desse Mukwala akaikiwa na Ladaki Juma Chasambi akaenda kuweka mpira ndani ya net. Back to the net, bao la pili kwake Steven Desse Mukwala, lakini bao la tano kwa Simba katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Wana Super Nkurukumbi ameruhusu mabao matano. Chalamanda amelala pale chini, alikuwa haelewi nini afanye. Bao lake la nne katika mchezo ya ligi.
Kibu Dennis, Valentin Nouma anajaribu mwenyewe shuti ile anababatiza nafasi ile kwa Dese Mukwala, anaweka kwenye nyavu. Chuma cha tatu, chuma cha tatu kwa Simba. Steven Desse Mukwala, mpira ulionekana kama beki angeweza kuondoa yule wa Namungo, baadaye akategemea pengine ingekuwa offside. Mpira umeenda kwenye nyavu za pembeni, Simba wakiandika goli la tatu, wakiendelea kuweka utawala wao vizuri Simba, likiwa ni goli la tano kwa Steven Mukwala kwenye msimu huu. Ameongeza idadi ya goli. Valentin Nouma piga mpira ule na Dani Amoa aliugusa. Kwa mpira ulitoka kwa Dani Amoa. Mukwala alichofanya ni kumalizia tu kuweka kwenye nyavu. Angefanya nini Nahimana? Alikuwa hana la kufanya na kupigwa beki kule. Simba magoli matatu. Saraha zinaongezeka kwa mashabiki wa Msimbazi.
Apitisha mali katika nafasi, Dese Mukwala kaweka katika nafasi, Dese Mukwala ni yeye, tulia hivyo hivyo. Ili busta liliwakosa kosa Berkane linawaangukia Black Stars. Steven Desse Mukwala ni yule yule, ni yeye. Nilikwambia kila msimu amekuwa akifunga 10 plus goals. Bao lake la 12 katika ligi kuu ya NBC. Anafunga bao lake la 77 katika misimu 6 ya top flight ya madaraja ya juu. Mwamba kutoka Porcupine alikuwa nungunungu huyu akiwa na Asante Kotoko. Amechagua kuwa Simba. Once lion always lion. Dese Mukwala anaitanguliza Simba Sports ndani ya KMC Complex akiandika bao lake la 12 katika kampeni ya msimu huu. Ande Kofi Serel anaangalia nguvu ya mnyama katika majukwaa. Wanakaa imara, Ladaki Chasambi amepitishwa mpira katika njia. Ahoua katika nafasi inajazwa ndani kule, hatari! Oh, wow! Dese Mukwala Steven, huku furaha tu kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wanapiga makofi na salute kuonesha jitihada kubwa iliyofanywa, wanaipongeza. Jean Charles Ahoua ametengeneza nafasi, Duchu assist na Dese Mukwala ndiye mfungaji wa bao. Habari ziwafikie Steven Dese Mukwala kutoka Masaza Cup kule Kampala, Uganda.